Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amesema ugonjwa wa saratani hapa nchini umekuwa ukishika kasi, huku idadi kubwa ya wananchi wakionyesha kutokuwa na elimu juu ya dalili za ugonjwa huo. Dr. Kigwangalla amesema hayo leo mara baada ya kushiriki matembezi ya kuchangia fedha kwa ajili ya kununua mashine za kuchanganyia dawa za saratani pamoja na vitanda kwa ajili ya wagonjwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ya jijini Dar es Salaam.
Vifo vitokanavyo na saratani vinategemewa kuongezeka na kufikia milioni 24 ifikapo mwaka 2035. Hapa nchini idadi ya wagonjwa wapya kila mwaka ni takriban 44,000, lakini wengi wao kwa sababu mbalimbali hawafiki hospitalini, na ni 10% tu ya wagonjwa ndio wanaofika katika hospitali kwa uchunguzi na matibabu. Manake kuna 90% ambayo haifiki kwenye hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupata matibabu. Ni asilimia kubwa sana, na hii inaonyesha kuna uelewa mdogo sana kwenye jamii, ambayo ni changamoto tunayopaswa kuifanyia kazi.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Bwana Ali Hapi amempa siku 14 mhandisi wa manispaa ya Kinondoni kumpatia taarifa za mradi wa ujenzi wa daraja ambalo lilikuwa litumike kama kivuko kwa wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Mkuu huyo wa wilaya ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufanya ziara katika eneo hilo na kujionea namna wananchi wanavyopata shida katika kuvuka mto huo katika kipindi hiki cha kiangazi.
Serikali inatenga fedha milioni 80, pamoja na kwamba wanasema haziwezi kutosha kumaliza, lakini lazima ziwe zimefanya kazi fulani inayoonekana. Lakini kujenga alafu mvua imekuja imesomba mpaka nguzo, manake yule mkandarasi hapa alikuwa anafanya kazi ya mchezo. Kwa lazima tujue, tuhakikishe kwamba wanaohusika popote pale walipo wanakuja kujibu maswali kuhusiana na huu mradi.
Yaani tutafurahi kama atatufanyia msaada huo wa kuwahimiza wale manispaa waturudishie mradi wetu uendelee, tuwekewe daraja, tutafurahi sana kwa sababu hapa panakuwa ni kero. Mvua ikinyesha ina maana wa huku wanakaa huku huku, wa kule juu wanakaa huko huko. Hapa mtu akatizi na ruhusa ya kupita hamna.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Wazazi nchini Tanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kukagua maendeleo ya masomo kwa watoto wao mara kwa mara badala ya kuwaachia walimu pekee kufanya kazi hiyo, kwani kutofuatilia maendeleo ya mtoto kunaweza kusababisha kuonekana kama walimu hawafundishi masomo kama inavyotakiwa. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na katibu tarafa wa wilaya ya Ubungo Bi Beatrice Mbawala wakati alipokuwa akizungumza na wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya awali ya Precious ya jijini Dar es Salaam.
Tujenge tabia na utayari wa kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Hiyo inawamotivate walimu pia. Mtoto umemleta basi angalau kwa mwezi, kwa miezi miwili unafuatilia mwanangu anaendeleaje, anaendeleaje shuleni, walimu unawatia moyo, unafuatilia maendeleo yake, angalau kitabu sijui ana vitabu vya kujaza taarifa zake, lakini zingine ujaza na mtuma mwanao wa kike ambaye anasoma, mjazie huyo apeleke wapi? Shuleni.
Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi chote cha nyuma shule imekuwa inafanya vizuri kitaaluma na kimaadili kwa kuhakikisha kila mwanafunzi amefikia vigezo tulivyojiwekea, ikiwa ni pamoja na alama ya chini kabisa zikiwa ni wastani wa daraja B.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.
Kurasa.